Mpendwa wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, na pale itakapotokea unaota ndoto hizi, basi jua kabisa wewe ni miongoni mwa watu waliofungwa. Kama kuna ndoto wewe unaziota ukilala, basi jua wewe ni miongoni mwa watu waliofungwa, na ni muhimu sana kuingia katika dua hii. Kuota umechukua pesa mahala, labda unatembea zako la ghafla ukaona kuna pesa mahala ukazichukua, basi jua kuna mambo matatu, lakini yote haya yanakutana au yanatokana na kufungwa kwako. Ukiwa unapenda kuota ndoto umeokota fedha, yani umezikuta fedha mahala ukazichukua, hata sio kuziokota, zipo ndani ukazichukua, pesa nyingi sana, jua utakumbana na mambo haya yafuatayo. A, huzuni kubwa sana itakuja, na huzuni ni katika mambo mengi. Inaweza ikawa kufiwa, inaweza ikawa kupoteza kitu cha maana, kuunguliwa nyumba, au kufanyiwa vitu ambavyo si vya kawaida ambavyo vitapelekea huzuni yako. Ndio maana tunasema dua hii ya mafundo 12 ni muhimu sana, kwa sababu utafungua ili shari hii isiweze kukupata tena. B, maradhi na dhiki, yani utakuwa unapata dhiki sana, na kila utakapopata faraja ya fedha maradhi yataingia, isipokuwa ile fedha utakwenda kuitumia katika kujitibia maradhi, kama ni wewe, watoto wako au mke wako, kitu ambacho kitapelekea wewe faraja kutokuipata kabisa. Lakini kubwa zaidi, kuambatana na maneno mengi yaliyojaa fitna. Kama ni kazini kwako, basi kutakuwa kuna maneno mabaya. Kosa lolote likitokea, mkikaa kikao, wewe ndo sababu, wewe ndio chanzo, hata akifanya mwingine. Na kweli ile cheni itakuja mpaka itakudondokea wewe, mpaka utajishangaa kwamba mimi nina nini. Ni dalili ya kwamba umefungwa kichawi. Lakini kuota unatoa pesa, yani unachukua pesa unampa mtu, ndoto mbaya sana hii, katika ndoto zisizofaa katika maisha ni hii. Muhammad ibn Sirin anasema ndoto hii ya kuota unatoa pesa, tafsiri yake a, kufilisika. Basi jua kama una mali, una duka, una biashara, una nini, utafilisika tu. Wewe kaa, utakuja siku moja utaamini maneno yangu. Au ubaya kukujia kutoka kwa wengine, yani kuna ubaya, kuna tatizo mtu anaweza kalifanya mwingine. Kuna mzee mmoja alikuwa anatoa kisa chake kwamba yeye alikuwa anakaa na jamaa kapanga kwake. Yule jamaa akaenda akafanya mauaji huko. Baada ya kufanya mauaji akaja akarudi pale, lakini baada ya kurudi alikuchukua vitu vyake akakimbia akaondoka. Katika msako uliopita akaonekana anakaa pale kwa yule mzee. Kilichofika kwanza ni kukamata yule mzee, kutiwa ndani mpaka yule aje apatikane. Na alipokuja kupatikana akajikuta amepelekwa kwenye hukumu, amehukumiwa yote, na yeye hakuua wala kushiriki kwa chochote. Yeye ni baba mwenye nyumba na yuko tu nyumbani. Hizi dua tusidharau hata kama hauna jambo. Tumesema ina vipengele vitatu. Cha kwanza ni kufunga, cha pili ni kufungua uadui, cha tatu ni kufanya kinga. Ndio hisni na haya mambo mfano wa hivi. Yule bwana ikajikuta naye anahukumiwa kuingia katika makosa ambayo hakuhusika nayo, anakuja kutoka kwa msamaha wa rais. Ndio anatoa historia yake hii. Ndugu yangu, hii ni ndoto mbaya sana. Muhammad ibn Sirin anatueleza ni kufilisika au ubaya kutoka kwa mtu mwingine unakuvaa wewe na unakuwa wewe ndio mtuhumiwa wa kwanza kama sio wa pili. Lakini anasema kuota umepata hasara katika biashara, kama umefungwa na uchawi huu wa kuvizia ambao tutakuja na sehemu ya tatu tutaelezea, basi jua utaota ndoto kwamba biashara yako imefilisika, na tafsiri yake ni matatizo ya kifamilia. Familia yenu itakuwa ina matatizo makubwa sana. Lakini pia kutakuwa kuna magomvi yasiyokuwa na maana, mtakuwa mnagombana sana, kitu ambacho kutakuwa mkikaa chini mkiangalia chanzo cha ugomvi, hakuna faida wala hakuna jambo lililopelekea nyinyi mgombane hivyo. Ndugu zangu, awaridhu sihiria wa shayatin, hii inatokana na awaridhu sihiria wa shayatin. Hizi zinatokana na miguso ya kishaitani na ya kichawi. Kwa dua ambayo hasa unayotakiwa kufanyiwa ni hii ambayo tunataka kwenda kuifanya. Mpenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, inshallah. Wapenzi wa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama, usisahau kusubscribe channel yetu hii pendwa kabisa, lakini usisahau kushare ili watu wengine wafuatilie darasa hili na wajiunge katika dua hii ya watu 50 watakaoshiriki kufunga mambo yao pale walipofungwa na wachawi pamoja na mashetani, lakini pia kufungua yale walioyafunga wao na yale yaliyofungwa na mahasidi wa kishetani na wa kichawi. Usisahau pia 771 ndio namba ya WhatsApp ambayo unaweza ukatuma message na jina lako kamili na kwako na la mama, kitu ambacho tutakuja kuzalisha adhkari ambayo itakuwa ina faida kubwa na pawa kubwa katika maisha yako, ambayo tutaitumia katika kufunga mafungo 12 na kuyafungua pia. Mpendwa wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama 220 kwa walioko katika ardhi ya Tanzania, unaweza ukapiga simu moja kwa moja na tukakusaidia. Wa lakum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.